Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Jux na Priscilla, Zuchu na Diamond Platnumz. Mange Kimambi ameposti hapa videos, picha mbalimbali za Jux na Priscilla walipokuwa wakifunga ndoa. Unaona bwana, walipokuwa wakifunga ndoa. Sasa Mange Kimambi hapa akaja akaandika ujumbe mrefu kwelikweli, lakini huu ujumbe unaenda kwa Zuchu ambako amesema hongera sana Jux na Priscilla, dada wa taifa, na watakia ndoa njema kabisa. Zuhura, na kuita mara tatu mdogo wangu. Umeona wasichana wenzio wanavoolewa bila kuomba kuolewa? Umeona wasichana wenzio wanavoolewa kwa staha na heshima ambayo kila mwanamke ana deserve? Wewe sasa inabidi uombe ndoa kwenye posti za Instagram za Father's Day. Yap, ulianza miaka miwili iliyopita kumuomba akuoe kwenye posti ya Father's Day ukisema na mimi ningekuzalia ila hujatia ubani, bado bwana hakutaka. Mwaka jana ndo ukaona ujitoe ufahamu kabisa, ukaanza kuomba akuoe kwenye steji za muziki, mwanaume bado akawa mbishi. Mwaka huu ukaona uende hadi redioni ukaomba wananchi wakusaidie kumuomba Diamond akuoe. Yaani mdogo wangu, huna haiba ya kike. Unaomba ndoa utasema unaomba kwenda mbinguni. Akalia. Sijui hadi Jakopa alikuleaje wewe? Binti wa Kiislamu unaomba mwanaume akuoe hadharani, hata sura ya aibu hauna, mkavu. Sasa ngoja mimi dada yako Kigagula nikwambie, ndoa yawezekana by 100% ukaipata, ila maisha ya ndoa utakayoishi yatakuwa machungu zaidi ya limao. Mange Kimambi anakili, anamwambia ndoa yawezekana kwa 100% ukaipata, ila maisha ya ndoa unayoishi yatakuwa machungu zaidi ya limao. Wacha nikutolea hapa mfano fact ambayo Mange Kimambi alitumia kwenye ujumbe ambao ulikuwa ni siku kama kadhaa zimepita. Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Zuchu ndo msanii ambaye anaingiza pesa sana pale Wasafi. Diamond akamweka karibu Zuchu, akamweka akamfanya awe mpenzi wake ili Zuchu asije akaondoka mapema. Sasa Zuchu amempa mtihani Diamond kwamba ni either amuoe au achomoe betri atoke Wasafi. Sasa Mange Kimambi akauliza wananchi kwamba wewe unadhani Diamond Platnumz atafanya nini katika hayo mawili? Amwache Zuchu aende kwa vigagula ambavyo unahudumia mpaka pesa ya wigi, au abaki na Zuhura ambaye licha kumhudumia yeye kama yeye, licha kutomhudumia yeye kama yeye, lakini pia ni mwanamke ambaye anaingiza pesa Wasafi, yani anajihudumia mwenyewe, lakini pia anampa pesa Simba kwenye akaunti yake kupitia record label ya Wasafi. Sasa Mange Kimambi akasema unadhani Diamond atafanya nini? Ndio maana hapa anasema Mange Kimambi kwamba yawezekana ndoa akaipata kwa 100%, ila maisha ndoa atakayoishi ndo atakuwa machungu zaidi ya limau. Anasema yani huyo mwanaume kila siku atakuwa anakusimanga, si unilazimisha nikuoe, sasa sitaki usumbufu. Yani wewe binti, haya mashindano unayotaka ya kuonesha kuwa wewe ndo uliyeweza kuolewa na Diamond yatakutokea puani. Mwanaume ambaye yuko ready for ndoa au anampenda mwanamke kiasi cha kutaka kumfanyia mke, kumfanya mke, huwa hasubiri mwanamke ajizalilishe mbele ya dunia kumwomba muoe. Huwa wao ndo wanakuwa chase and ask for your hand in marriage. Ila wewe ni kupita kila mtaa unataka watu wa kuombee uolewe. Na Diamond Platnumz akiendelea kuwa legelege kwa hili huchelewi kupiga goti wewe kumpropose. Haya, pambana leo Valentine Day, alafu Ijumaa angalau ya mkeka, kwamba leo Valentine Day alafu Ijumaa angalau ya mkeka. Ila wasichana wa siku hizi bwana, sijui mnaishi maisha gani.
Yani hamna hata aibu, wakavu. So huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi bwana akaweza kumwandikia mwanadada Zuchu kwamba bwana ndoa ataipata lakini atajuta. So anasema kwamba na Diamond Platnumz akiendelea kuwa legelege kwenye hili uchelewi kupiga goti na ku propose. Anasema haya, pambana, leo ni Valentine Day, alafu Ijumaa angalau ya mkeka. So baada ya kuwa ameandika hivyo, yakasema kwamba yani umemshauri hapa kama dada, ila yeye ataona unambolu. Mwanamke akikupenda mwanaume akikupenda huombi kitu aisee, vitu vinateleza tu kama ganda la ndizi. Zuchu yuko obsessed sana na ndoa. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kama na wewe umeolewa kwa mwanaume kupenda mwenyewe kabisa lakini bado anakusimanga, gonga like hapa. So huyu hapa anasema eti unaweza kuolewa na mwanaume ambaye amekupenda mwenyewe kabisa na yeye ndo ameomba kukuoa lakini bado akaendelea kukusimanga, gonga like hapa. Kwa sababu kwamba yani mimi mpaka ananiita ng'ombe. Mange Kimambi akaja akasema kwamba ndo hapo sasa mtu alikuoa kwa kupenda ye mwenyewe ila bado anakusimanga. Sasa imagine hawa wa kuolewa kwa kuomba na kumforce mwanaume akuoe. Anasema kwamba hakuna rangi hawataona kwenye ndoa. So huyu akaja akasema kwamba hiyo kitu nimewahi shuhudia kwa rafiki yangu, alilazimishwa mwanaume akamuoa, matokeo yake mwezi haukuisha, vituko vikaanza na ndoa ilimshinda hata mwaka hakumaliza. Yakasema kwamba maji ataita mma, kwa sababu kwamba mara nyingi sana huwa sipendi unavowasakama watu Mange Kimambi, but for this I agree with you. Umemwambia ukweli mchungu ambao hataki kuusikia, na anavyoomba ndoa ndo anashusha value yake. Diamond Platnumz anamchukulia very simple.